Hii ni Iseje Media na hapa tuko katika msiba, ikiwa ni Kibondo, sehemu moja hivi inaitwa Tobagondozi. Katika pitapita zetu tumekutana na ndugu jamaa wa karibu wa eneo hili ambaye ni kama mwenyekiti hivi. Sasa tutaenda kumhoji ili kusikia mawili machache, anazungumziaje msiba huu na ana maoni gani kuhusiana na tukio hili la msiba, yeye ameguswa kwa kiasi gani, ana majonzi kiasi gani. Atajitambulisha kwa majina yake mafupi na tutaweza kumsikia pia, atatoa maneno yake mawili matatu alionayo kuhusiana na tukio hili. Ndugu, karibu.
Kwanza kwa majina naitwa Jared Kubiriza. Mimi huyu marehemu Evodia, mimi alikuwa ni bibi, kwa hiyo mimi nilikuwa ni mjukuu wake. Kwa kweli msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, ukizingatia kwamba babu yetu tayari amekwisha tangulia. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki na bibi kama mshauri wetu, na kwa kweli mimi nikiwa ni mwenyekiti wa kijiji hiki nimepata elimu kubwa sana kutoka kwa bibi yangu huyu, kuanzia kwa marehemu babu yangu. Yeye ndio kanifundisha masuala ya siasa, amenitia moyo sana kuingia kwenye siasa, kanifundisha masuala ya uongozi. Sasa yeye akatangulia mbele ya haki, nikabaki na bibi. Bibi naye hakuniacha, aliendelea kunilea katika masuala mbalimbali ya kijamii, kiuongozi na masuala mengine mengi. Kwa hiyo msiba huu kwa kweli umenigusa sana na nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Lakini pia ninashukuru pamoja na msiba ambao umetokea na nashukuru wananchi wangu wa kijiji cha Tobagondozi ambacho kipo kata ya Misezero wilaya ya Kibondo. Kwa kweli wanajitoa. Ninaona moyo wa pekee walio nao katika matukio mbalimbali ya kijamii, wanajitoa na wanashiriki vizuri. Mimi binafsi ni washukuru na niwapongeze, na kubwa zaidi ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia moyo na wawe na moyo wa namna hiyo. Yes, tumekuwa tukiona mahala fulani kidogo kunakuwa na utofauti hivi inapotokea misiba maybe ya mtu mwenye nacho na asiye nacho, tunaona utofauti. Lakini kwa hapa kwangu kwa kweli nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwapongeza sana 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 wananchi wangu wa Tobagondozi. Wanajitoa bila kujali mazingira, bila kujali kwamba tukio hili limetokea kwa mtu wa aina gani, wanajitoa sana. So niwashukuru sana na niendelee kuwaomba waendelee kuwa na moyo huo. Kikubwa tu kwamba bibi yetu ameondoka, lakini sio sababu ya sisi kutengana, sio sababu ya sisi kuacha kuwa wamoja. Tayari kile ambacho ametujengea yeye pamoja na babu yetu ambaye tayari alishatangulia, ni waombe sasa ndugu jamaa na marafiki, ni wakati wa kuyaishi ule umoja ambao bibi alitusisitiza kuwa nao. Wakati huu ni wakati ambapo inatakiwa tuishi, tuonyeshe kwa vitendo kwa jamii inayotuzunguka. Lakini bibi ametusisitiza kupendana. Bibi ametusisitiza kupendana. Wakati huu ndio wakati ambapo tunatakiwa kuonyesha mshikamano, ndugu jamaa na marafiki, tushikane mkono. Bibi ameondoka, ni kweli, na ni pengo lisiloweza kuzibika, lakini basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuongea na bibi. Ametupatia mausia ambayo yatatusaidia kwa kweli katika maisha yetu, na hasa mimi na nasema asante sana bibi, nasema asante bibi, umenilea, umenifundisha, na sasa hivi ninawatumikia Watanzania, watu wa Bagondozi, na mimi naahidi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba yale ulionihusia sitoyapuuza hata kidogo. Na bibi amekuwa akinitia moyo, watumikie Watanzania, watumikie Watanzania, thawabu yako iko kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi naahidi kufanya hivyo mpaka pale ambapo nitamaliza zamu yangu. Asante.
Kabla haujaondoka ndugu mdau wa maeneo haya ya Tobagondozi, Ni vitu gani ambavyo ungependa kuvimzungumzia mpendwa wetu ambaye tumetoka kumpumzisha muda mchache uliopita?
Alipenda sana ibada na alitusisitiza sana tusimwache Mwenyezi Mungu. Kwa kweli katika enzi za uhai wake amejitahidi sana kuwa mfano bora kwetu. Hakutufundisha kwa maneno, alitufundisha kwa vitendo. Hakukosa katika ibada, hata alipokuwa mgonjwa alijitahidi kufika mpaka pale ambapo alizidiwa na akawa hawezi tena kutembea kufika ibadani, lakini hata akiwa kitandani alitusisitiza. Bibi hakuwa mtu wa kesi. Bibi hakuwa mtu wa kesi. Bibi alitusisitiza sana kusamehe. Bibi alituomba na alitutaka sana, mara nyingi sana. Alitusii kama maandiko yanavyosema kwamba samehe. Hata kama mtu anakuudhi, mtu anakukosea, wewe achilia. Na hata kama angesikia mnagombania kitu fulani, maybe ni ndugu mnagombana, lakini bibi anasema acha. Mfano mzuri ni kumekuwa na migogoro ya mashamba tunafahamu, lakini bibi anakuambia acha, Mungu atakupatia kitu kingine. Acha, Mungu atakupatia kitu kingine. Usigombane kisa ardhi, ardhi inatumeza. Mungu atakupatia kitu kingine. Kwa hiyo bibi nitamkumbuka kwa hayo mambo. Alikuwa ni mtu wa dini, lakini bibi sio mtu wa migogoro, sio mtu wa kesi, ni mtu wa amani, mtu ambaye siku zote amependa kuona utulivu, sio mtu wa kupenda kuona watu wanagombana. Yes.
Okay, asante kwa maneno yako mafupi kwa kututia moyo ndugu jamaa na marafiki katika msiba huu umeotukuta. Sisi ni ISEJE Media, tunakutakia pole na pole kwa msiba. Jambo hili ni letu sote, na hapa ni Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana. Sisi ni ISEJE Media, tunapatikana Kibondo, Kigoma, Tanzania. Tunapatikana masaa 24, ukituhitaji tunapatikana. Asante sana. Hii ni ISEJE Media kutokea Twabagondozi, Kibondo, Kigoma. Na mimi ni ripota wako Festo Obadia. Unaweza ukanifollow Facebook na Instagram, natumia Festo_Obadia, yani FESTO_OBDAYO, ukipenda niite The Young MIAARDAYO.